Taratibu ndugu yangu wewe.
Asante Mungu. Loi.
Hebu subiri, nini? Nini shida? Ni mzima. Ila sasa unanitia kiwewe. Kwa sababu gani? Subiri. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo sina uhakika kwamba ni yeye au ndo nimekosea. Kwani usijitie kiwazimu ukasema kama ada ndo yeye, sijui ndo yeye Gigo, si ndo John, si ndo nani, ukajipa imani. Sina uhakika.
Lakini
Kama ukilifahamu hilo.
hebu niambie kwanza, uliyemuona yupoje?
Kwa kwema.
Kwema.
Za huko ulikotoka.
Salama tu. Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kwema.
Kwema mzima.
Safi. Kulikoni hapa?
Sawa.
Nikija kuchukua matunda mama kaniagiza.
Ya kwake.
Haya.
Na ndo mawili tu. Ah, mimi nikuache sasa. Maana kuna sehemu mnaenda mara moja.
Jamani, hata unisindikize.
Napenda kusindikiza wewe.
Bye.
Basi nakusogeza tu hapo karibu. Sawa?
Haya.
Ah, twende sasa.
Haya, bye.
Haya, asante, nashukuru. Karibuni tena.
Ah.
Na ni mkaka fulani hivi mrefu. Anakaa ni mweusi. Ana mwili yani ni wa kawaida tu, sio mnene sio mwembamba, anakaa.
Mbona kama huyo huyo? Lakini Loi, mbona unapenda kunirusha?
Subiri, wewe unamjua jina? Mimi kaniambia anaitwa sijui Gigwa, sijui Gigwa. Amekataa sio John.
Nilichokibugi shoga yangu, simjui hata jina
Hapo ndo kipengele. Kipengele tena kile kizito.
na siwezi kujua kama ni yeye. Sasa sikia, mi na wazo, tufanye hivi. Siku yoyote ukimuona, mazingira yoyote yale, fanya kunipigia simu ili tujue ni yeye au sio yeye.
Ila kweli hapo umeongea kitu. Una akili wewe?
Umeona?
Sasa
Sasa sikia, ngoja niwahi nyumbani, mama ameniagiza sehemu niende nikafate kile kitu, sawa? Hebu fanya hivyo. Kama naanza kupata matumaini.
basi mimi nitakucheki kwenye simu, ila uwe makini barabarani, sawa? Kuwa makini.
Sawa shoga yangu.
Maana kwanza hapa uko unakoenda unapotembea. Maana kwanza hapo ilipo kwanza una kesi ya mauaji, mshenzi wewe.
We bana, na wewe unapenda tu kunirusha.
Utakoma na umeatimba mwaka huu.
Bye.
Haya, msalimie mama, sawa?
Haya.
Haya, poa.
Kuachia vitu vyangu wewe.
Sasa vitu vyako kivipi?
Wewe unajikuta mgumu au sio?
Mama.
Achia vitu vyangu, kwa hiyo unakuwa mgumu au sio?
Jamani, sasa vitu hapana.
Naomba na hiyo simu.
Hapana tu kakaangu, ayachukua.
Wewe, kwa hiyo simu unanipigia saa ngapi? He, unashangaa?
Da, mke wangu nafika tu meta salamu.
Ehe.
Leta.
Aya, chukua.
Achia.
Ehe, salamu, kwani hatujaonana?
Toka lakini.
Kwa kama nikitoka basi isiwe kazi. Mambo.
Salama. Ila sio salama.
Haya. Kwa kama sio salama tunafanyaje na sijala? Pesa sasa hela nikale.
Da, umenikuta na mawazo, uniulize kilichonikuta.
Haya, kilichokukuta kipi? Ukimaliza kuniambia utaniambia utanipa hela ya kula au?
Nimesaka, nimesaka, sijafanikiwa kupata chochote.
Hey, imeisha hiyo. Yaani hapo imeisha. Wengine wanasaka wanapata 200, wewe upati hata kidogo. Wewe una nini? Kwamba una laana au? Hebu fanya mimi ile, changamka bwana mume wangu na wewe. Ah ah.
Jamani, mimi nyumbani naenda kusemaje? Simu sina, begi sina. Jamani.
Changamka bwana mume wangu. Eh eh.
Lakini kikubwa kilichonisibu nimefukuzwa kazini.
Kwa hiyo sasa mume wangu wewe, hunaga hata akiba ndani. Kwa hiyo ukifukuzwa tunalala njaa wiki, uongo?
Ila si unakumbuka kila siku aga unachukua hela.
Hey! Kwa hiyo sasa na leo nataka nipe. Huna hata 200 humu na wewe ujikague, jipige pige mtoto wa kiume. Ah ah. Ndio maana nakupendaga jamani. Muone.
Shoga yangu. Wene kwa ubuyu, hujambo.
Yaani kwanza hapa naona kama vile unanichelewesha tu yani.
Sasa bwana, yule bwana ambaye nilikusimulia siku ile kwamba nimemfungia mule ndani, kumbe mwanangu hata hakomi na kumfanyia yote yale, hata kususa basi ndo kwanza.
Acha.
Yaani yumo kakomaa, yumo tu.
Kwa anachokitaka haswa kweli kutoka kwako ni nini?
Hapa nilipo kwanza, hapa sasa hivi hapa nilipo. Unakiona hiki kibegi hiki? Kuna huyo mshenzi mmoja wa tabia yule, nimemfanyia kitu mbaya. Basi mi nimeenda kule, kaniita vizuri, nimefika pale, kadai kwamba anataka mambo. Nikamwambia ehe. Yaani kwa hadithi mimi ambayo umenifanyia nikafurahia, basi hapo tu sasa hivi nikuamini. Eti oh, sijui ilikuwa yani kimena kaambia wewe, hebu naomba uongee point ieleweke. Maana mimi sikuelewa ambacho nakiongea, afu isitoshe huu muda ambao umeniita nimefika hapa, cha kuongea huna, na unanipotezea muda na mambo mengi ya kufanya. Akanijibu kwamba eti oh, basi nitakupatia shilingi 5,000 uende nani utapandia boda. Nikamwambia kwa lipi ambayo umenifanyia unipe shilingi 5,000? Huo shenzi mimi siwezi. Hapa cha msingi naomba hicho kibegi chako hapo unipe, la sivyo nianzishe kiburudani
Pale pale.
10. Eh. Antipendi detu tuje tumpige mawe siku moja.
Tuwe tunaenda shoga yangu, si unajua na wahi pale.
Sasa ndio nimechukua hichi kibegi ili tu naye kule alipo aingie hasara. Na hiki kibegi ni kama sio shilingi 40,000 hiki kitu kama hiko. Au lakini kimechoka.
Tena
Ila sio mbaya eti.
kia, mimi nitakuja nikuazime. Au akiniona nacho itakuwa tatizo tena.
Wewe ana huo ubavu. Yaani kipo mikononi mwangu.
Sasa sikia.
Basi ndio kisha kuwa changu.
Kwanza sikiliza. Hapa nipo na wazo mimi. Hao wanaojifanya wanajichanganya changanya, hebu fanya kuona wapiga vizuri. Shoga yangu usiwe mgeni kwenye haya maswala.
Hapa ndo ashafika. Yaani hapa ndo mahala pake. Sawa? Bila shaka unanifahamu vizuri kwamba mimi mambo yangu sio ya kitoto. Nikishamweka mtu hapa basi ni kumchanganya, kumgeuza, kumfanya
Kwenye kichupa. Nakubali. Sijui kwa nini hivi. Siku moja basi tufanye twende sehemu.
wapi huko?
Mpaka nikwambie.
Niambie basi na wewe lakini.
Shoga yangu kwanza hapa ni usinione hivi. Nipo na vimawazo. Vinanitinga shoga yangu hapa.
Kuhusu yule jamaa yako,
Huko huko sio nafikiri nitawaza kitu gani kingine zaidi ya yule bwana. Kwanza kama na
ina maana hujamwona bado?
Sikiliza nikwambie. Hebu tufanye hivi, wewe nenda nyumbani. Sawa? Alafu kesho jioni nitakupigia. Twende sehemu.
Sasa simu yangu iko wapi? Simu yangu hapa.
Mimi tena.
Kumbe ni nani?
Sasa hebu ngoja niende chap, sawa?
Sasa si njia moja wote na wewe unanifanyia hivyo.
Sikiliza sasa, wewe hujanielewa.
Ila
Wewe uone pale mbele.
basi nenda.
Kwa leo sasa wapi sasa?
Ah, bwana nimetoka huko Misele.
Siku mbili sasa hivi nakupigia simu haupatikani, hata geto hauji. Kwa hiyo natakaje sasa? Mimi niishije kweli?
Juzi tulikutana afu kidogo simu yangu mbovu, kwa ndo maana unaona kama hivyo.
Licha ya juzi sawa tulikutana, ikani tulikutana geto, ile si tulikutana kule kijiweni ulikuja mwenyewe.
Kwani una wasiwasi gani? Mimi si bado wako wako muda wote ukinitaka na kuwepo au?
Ila sio hivyo, zimepita siku nyingi sana hujaja geto. Fanya hata nitakupigia mida fulani utokee, alafu ile napita hivi nimekutana na yule dogo, sijui dogo lako, wako wawili. Sasa wamenichanganya. Hivi wako wangapi kwanza? Ni mapacha wale?
Kwani ulikuwepo hujui? Ndo kama ulivyowaona hapo wawili.
Mimi ngwa sijui kama mama yako alizaa mapacha. Basi haina noma, kwa hiyo mida fulani nitakucheki, utokee basi kule geto, si unajua afu mazingira mengine. Leo niko safi, sijapiga hata vitu hapa, sijakutana hata na masela.
Sawa, muda wote ukinihitaji nipo kwa ajili yako.
Basi haina noma kama hivyo, basi niachie hata 2000. Si unaona leo niko safi, sijapiga vile vitu hata nini.
Lakini si umesema unanipigia simu nikija nitakuja nayo, sasa hivi sijatembea na hela.
Kwa basi isiwe kesi, nitakucheki hiyo mida fulani. Mimi ngoja nipite mitaa kati huko, labda nitapata chochote.
Basi ngoja na mimi niwahi. Nipeleke huko.